Mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kuona nimeacha ulevi.
Amen. Amen.
Nimefundishwa ulevi na mme wangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Amefariki tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu. Alikuwa mwalimu, mimi nikiwa muuguzi, lakini nyumbani tulikuwa hatunywi pombe. Akanioa mwaka 73, akaanza kunifundisha kulewa. Nikalewa, nikapata hasara za ulevi ambazo nitazielezea. Nimepoteza vitu vingi vya thamani kama simu, saa za mikononi, viatu na nguo nikiuza kusudi ninywe pombe kabla ya kupata mshahara. Nikipata mshahara, robo tatu ya mshahara inaishia kwenye kununua gongo. Nachukua nafasi hii, sitasema mengi, kushukuru Mungu kuona Mungu amenipa watoto 6 na wakamwana wawili, lakini mkamwana ameanza kuokoka, baadaye akamkomboa mtoto wangu mwemezi.
Kwa hiyo amen. Wewe ulikuwa mlevi sugu.
Ha?
Ulikuwa unalewa sana pombe.
Sana tena sana, mpaka inanikata sukari, mpaka ninapewa sukari na watoto wangu, halafu inadondoka mpaka wanakuja kunitafuta. Ninalala mitaani, wananivua viatu, simu zinaibiwa kutoka mikononi. Ninachukua vitu vya thamani, kwa mfano simu ya 3,000, 300,000, ninauza kwa 2,000 kusudi ninywe gongo. Nashukuru Mungu, Mwemezi na mkamwana wameniokoa, nikaokoka na mchungaji Byabato ambaye ametoka Kemondo akaniombea.
Kwa hiyo majirani
Kwa hiyo in short, mimi nimeacha ulevi, nina hamu ya kunywa maziwa, soda, keki, biskuti na nyama.
Kumbe by the time ulikuwa mfanyakazi wa serikali.
Mimi ni muuguzi mstaafu wa cheo kikubwa, lakini nimepata kituko kwa ulevi mpaka nikasimamishwa kazi mwaka 2011 kabla ya kustaafu.
Muuguzi.
Nilikunywa pombe, nikaenda hospitali, nikaanza kutukana wagonjwa mpaka mkurugenzi akanisimamisha. Aliponisimamisha kazi akaniambia niende kutibiwa kwa shetani. Badala ya kwenda hospitali nikaenda Misungwi Mwanza kwa waganga wa kienyeji. Hela yote ikaishia huko. Nimeteseka sana na ulevi. Nashukuru Mungu kuona Mungu amenisaidia, nimeokoka. Nashukuru Byabato, Mwemezi na mkamwana wangu.
Amen.
Amen.
Niambie Mshumbuzi, niambie Roda. Unatokea wapi?
Mimi natokea Misenyi, kituo cha afya Bunazi, lakini nimestaafu ni mwaka wa 10.
Okay. Jamii yote nakujua ya kwamba ulikuwa mlevi.
Mbona hata kijiji kizima mpaka mkurugenzi na DMO, hata in charge wa kituo, ninalewa mpaka ninapoteza fahamu.
Ulipopata hela za kustaafu,
Hela za kustaafu na zenyewe zilikwenda kwenye pombe, lakini nilinunua gari, pikipiki 6, nikaongeza wangu ya 7, nikanunua kiwanja na nyumba, lakini ulevi pale pale.
ulizimalizia? Zilizobaki zote kumalizia kwenye pombe. Alipata milioni 90, zote anasema malizia kwenye pombe. Ndio akapata.
Na gari nimeuza kwa sababu ya ulevi. Sasa nategemea kununua gari jipya kwa sababu nimeacha ulevi.
Haya, sikiliza. Wewe unanitazama. Sikiliza shuhuda kama hizi. Hizi ndizo roho zinazotafutwa. Na wakiokoka wako radhi kusema yote wameacha. Hata ukiwa mchawi unasema yote. Ndio maana ya kuacha. Lakini kama unaogopa kusema wataniona, wewe bado ni Myunani, ni mtu anayehitaji heshima.
Mungu anawainua watu kama ambao wamejidhiri, Mungu anawakweza. Ngoja kidogo, nitakupa nafasi. Ameacha ulevi. Watu wa Bunazi mnamjua vizuri, muuguzi mstaafu Roda Mshob, Principal Nursing Officer. Cheo kikubwa hicho. Watu wa uuguzi wanajua, watu wanaosomea udaktari wanajua.
Mshahara 1,200,000 monthly.
Ulisaini mshahara? Monthly unapata ngapi?
1,200,000. Na pension nimepewa milioni 90.
Sikiliza maneno haya.
Milioni 90.
Sikia maneno haya. Na ameokoka. Jamani, Yesu anaokoa. Hakuna muujiza mkubwa kama huu. Huu ndio muujiza number 1. Watu wanashuhudia nimepona ukimwi, nimepona kansa, lakini the greatest miracle ni hii, kuokoka. Amina. Ameokoka na anashuhudia na watu wanamjua. Ukiokoka, roho ya ulevi, ya uasherati, ya uzinifu, ya wigi, ya suruali inakufa. Narudia, roho hizi zinakufa. Roho hizi zina ameacha ulevi. Usiogope, na wewe mwanao ataacha ulevi. Hata kama unalewa vipi, ukiamua kumfuata Yesu, Yesu anaweza. Amina. Bibi anayo furaha. Sasa Mungu akupe ununue gari, ulipaki kwenye kanisa pale Bunazi, uambie watu Yesu anabadilisha. Ndio. Malizia kidogo, muda wetu sio rafiki sana.
Mimi nachukua nafasi hii kushukuru askofu na watumishi wote wa Kanani. Nasema Yesu ameniokoa, nimeacha pombe na kunenepa, nimenenepa. Nilikuwa nimekonda. Chakula nina watumishi wafanyakazi wa ndani, ninanunua nyama wanakula wenyewe, mimi wananipaka nani?
Mchuzi.
Kuamka asubuhi anasema bibi umekula, kumbe wakala wenyewe, mimi ndio nimenunua, wanakula wenyewe, niko nimelala. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii tumalizie muda kushukuru Mungu, sintarudia ulevi tena, pombe bye bye.
Katika jina la Yesu. Tuketi. Baba, nakushukuru kwa bibi huyu ambaye amekuinua mbele za hadhara akitangaza matendo yako makuu ya ajabu. Wewe utabaki kuwa Mungu. Hata watu wasipoamini wataamini kwa tendo. Mungu mpe neema, mbariki katika uzee huu. Umemwita jioni, mpe kumalizia safari kwa nguvu. Amani imfunike, ukabariki mawazo yake na mipango yake. Hata Mungu mpe yale ambayo anayamisi ayapate.
Asante Bwana.
Anayemlani, anayembariki katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele.
Shalom, shalom.